Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na wachawi, wakisumbuliwa na sihiri, na watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na watu wabaya wanaofanya vitu vibaya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kwenye Qur'ani kuwa na junna, kuwa na kinga, kinga ambayo ni madhubuti, na ukiitumia kinga hiyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata ulinzi mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mtu yote mbaya atakaye kudhuru. Kwa hiyo leo nitakupa tiba au dua ya kujilinda na uchawi. Ikiwa unahisi kwamba watu wanakufanyia hasadi, watu wanakuroga, sasa wewe unataka ujilinde na uchawi huo usikupate, basi fanya hivi, tumia sura hizi nitakazokuelekeza, nenda kajifanyie mwenyewe ndugu yangu Muislamu, ili upate kinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya wachawi. Kwa ukitaka ujilinde na uchawi, ujilinde na hasadi, ujilinde na mashaitani, basi fanya hivi nitakavyokuelekeza. Anasema taktubu hadhihi alayati bitikrar almadhkuru amamaha bizafaran alahmar. Anasema utachukua karatasi nyeupe kisha utaandika aya hizi kwa zafarani nyekundu. Utachukua karatasi yako nyeupe kisha utaandika aya hizi au sura hizi kwa zafarani nyekundu. Akasema as-suratul Fatiha, utaandika kwanza alhamdu, suratul Fatiha utaandika kwenye karatasi yote mwanzo mpaka mwisho. Kisha wa ayatul kursiyu, na utaandika ayatul kursiyu kwenye karatasi mwanzo mpaka mwisho. Kisha kuna ayatu ibtilu sihri, kuna aya za kubatilisha sihri, kubatilisha uchawi. Kwa hiyo hizi aya za aina tatu utaziandika kwenye karatasi iliyokuwa nyeupe kwa zafarani nyekundu. Kisha ukishaziandika aya hizi tatu kwenye karatasi kwa zafarani nyekundu, karatasi ile utaenda kuitia katika chombo chako cha maji. Kisha yale maji unasubiri yayayuke kwa muda masaa 24. Kisha baada ya hapo utakogea yale maji wakati wowote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikogea tu maji yale, basi utakuwa umepata ulinzi mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hizi, ya kwanza ni Suratul Fatiha, andika kwenye karatasi kwa zafarani. Kisha Ayat Kursiyu, andika kwenye karatasi kwa zafarani. Kisha ayatu ibtilu sihri, aya za kubatilisha sihri, zote ziandike kwenye karatasi. Ili ukishamaliza kufanya hivyo, ile karatasi utaiacha hiyo, utaitia katika chombo chako cha maji. Kisha maji yale utaacha yakae kwa muda masaa 24. Baada ya hapo maji yale utakogea sawa asubuhi na usiku unapotaka kulala. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kogea kwa muda siku tatu. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hutodhuriwa na kitu chochote kibaya, na utakuwa umepata ulinzi mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya wachawi. Tumombe Allah tufanye pesi, na ukihitaji kuungwa kwenye grupu la WhatsApp basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili tukuunge kwenye grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kujilinda na uchawi, basi tumia sura hizi tatu, tia katika maji, kisha maji yale kogea kwa muda wa siku tatu. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokugusa mtu yoyote mbaya. Tumombe Allah tufanye wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.